ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Mtunzi wa kitabu cha Mwanamke na Twahara katika Uislamu, baada ya kutuelezea kwamba kutoka damu kwa mfululizo na kutoka damu kwa katika katika vyote inawezekana na pia ikahesabiwa kwamba damu ni hedhi, lakini akatuelezea kwamba ili damu yenye kutoka na kukatika katika ihesabiwe kwamba ni hedhi, hapana budi masaa ya kutoka damu yafikie 24. Baada ya kutuelezea hilo, ameingia katika kututolea mfano wa damu yenye kutoka na kukatika katika na ikahesabiwa kwamba ni hedhi. Na huu mfano pia ameutoa ili mwanamke mwenye kusoma ajue vipi atazingatia damu yake ambayo inatoka na kukatika katika, na vipi atahesabu masaa ya kutoka damu ikiwa damu yake inatoka na kukatika katika. Kwa hiyo ni juu ya mwanamke kulizingatia hili jambo na kutafuta buku maalumu kwa ajili ya kuandikia ada yake na kuandika kile ikitoka damu na ikikatika, ili masaa ya kutoka damu ayajumlishe. Kama yamefikia 24 ahukumu ni hedhi, kama hayajafikia 24 ahukumu kwamba sio hedhi. Kwa hiyo alipe swala na funga. Mwanamke anasema nimetokwa na damu kwa katika katika kwenye kipindi cha siku 6. Siku ya kwanza ni Jumatano tarehe 12 mwezi wa 7. Imetoka damu kuanzia saa 6 kamili mchana mpaka saa 2 kamili asubuhi. Kisha ikakatika na haikutoka tena ndani ya siku hii. Ikumbuke kwamba siku yake huyu mwanamke imeanzia saa 6 kamili. Kwa hiyo inamaliza siku yake ikifikia saa 6 kamili mchana ya siku ya pili. Na mwanamke yeyote ambaye imeanza kumtoka damu ndani ya wakati fulani, siku yake itamaliza ikifika siku nyingine saa kama ile ambayo ameanza kutokwa na damu. Mwanamke huyo ambaye tumemtolea mfano mpaka sasa ametokwa na damu kwa muda wa masaa 20 ndani ya siku hiyo ya kwanza. Kwa hiyo kwa sababu imekatika na hayajafikia masaa 24, haitomlazimikia kukoga. Na ikiwa utaingia wakati wa dhuhuri na haijatoka tena damu, basi inamlazimikia kujisafisha, halafu atie udhu na aswali kabla ya kutoka muda wa swala. Na hivi ndivyo inavyomlazimikia kila mmoja. Kila ikikatika damu, ikiwa masaa ya kutoka damu hayajafikia 24, ajisafishe tu, sio lazima kukoga, na atekeleze ibada. Na lau haitokuja tena damu au ikija lakini masaa ya kutoka damu akiyakusanya na haya masaa 20 ya siku ya mwanzo haya tuliyoyataja, ikawa hayatofikia 24 na akakaa tahara siku 15 au zaidi, basi itamlazimikia kuzilipa swala alizoziacha ndani ya hii siku ya kwanza, kwa sababu siku ya kwanza imetoka damu masaa 20 tu, na hii itahukumiwa kwamba siyo hedhi, bali mpaka hapo ni damu ya ugonjwa na anatekeleza ibada. Siku ya pili Alhamisi, huu ni mfano tu, imetoka damu kuanzia saa 3:30 usiku mpaka saa 6 kamili mchana, na imeungana damu hii ya siku ya pili kuungana na damu ya siku ya tatu, yani haijakatika damu baina ya siku ya pili na siku ya tatu. Siku tusisahau kwamba imeanza saa 6 kamili ya huyu mwanamke, kwa sababu damu imemwanza kumtoka 6 kamili. Kwa hiyo mpaka ikifika 6 kamili nyingine ndio itahesabiwa imeingia siku nyingine. Na huyo ilipofika saa 6 hapa haijakatika bali imeendelea. Kwa hiyo tutasema imeungana damu ya siku ya pili kuungana na siku ya tatu. Ndani ya siku hii ya pili ametokwa na damu kwa muda wa masaa 14 na nusu saa. Kwa hiyo masaa haya tukiyajumlisha na masaa ya siku ya mwanzo, tutapata jawabu la kwamba ameshatokwa na damu kwa muda wa masaa 34 na nusu ndani ya siku mbili. Kwa hiyo hapa anajihukumu ni hedhi hii, kwa sababu imetimia uchache wa hedhi.
Kama hivi ndivyo atakavyohesabu mwanamke na atajihukumu kama hivi, na hapana budi aandike ili asiyasahau masaa ya kutoka kwake damu na yakusanye na ayahesabu. Siku ya tatu Ijumaa, huyu mwanamke imetoka damu kuanzia saa 6 kamili mchana mpaka saa 1:30 usiku, kisha haikutoka tena kwa siku hii, yani kuanzia hapo saa 1:30 haijatoka tena usiku mzima. Masaa haya aliyotokwa na damu ndani ya siku hii ya tatu ambayo ni masaa 7:30 tunayajumlisha na masaa ya siku mbili zilizopita. Masaa ya siku mbili zilizopita yalikuwa ni 34, na haya yaliyopatikana siku ya tatu ni masaa 7, na tunahukumu kwamba mida iliyopita ambayo ametokwa na damu na ambayo hakutokwa na damu ni hedhi, kwa sababu masaa ya kutoka damu yashafikia 24, na kwa sababu imekatika na imeshafikia masaa 24, kwa vile imeshakatika na damu imeshafikia uchache wa hedhi, basi itamlazimikia kukoga ili atekeleze swala za lazima, na itamlazimikia anuie kufunga siku ijayo kabla haijaingia alfajiri ya kweli ikiwa ni Ramadhani, kwa sababu imekatika damu usiku, inamlazimikia anuie kufunga siku ijayo. Asiseme mimi nasubiri kwa sababu kikawaida inakuja ada yangu kwa muda wa siku 7, ni haramu kwake kufanya hivyo, na itamuharamikia kuacha kutekeleza swala na kuacha kufunga kwa kudai anasubiri ije tena. Siku ya nne ni Jumamosi, huyu mwanamke tunayemtolea mfano, haijatoka damu, anasema siku ya tano pia haijatoka. Akaja akasema kwamba siku ya sita ya Jumatatu imetoka kidogo tu, basi huu muda aliotokwa na damu ndani ya siku ya sita tutaujumlisha na siku zilizopita ambazo ametokwa na damu, na tutahukumu kwamba ametokwa na damu ya hedhi kwa muda wa siku 6 kwa kujumlisha na muda ambao hakutokwa na damu. Hata zile siku mbili, siku ya Jumanne na siku ya Jumatano, zile siku mbili ambazo hakutokwa na damu, siku ya nne na siku ya tano, pia tutajumlisha na tutahukumu kwamba pia ni hedhi. Kwa hiyo kama aliswali hazijaswihi swala zake, lakini haitomlazimikia kulipa wala hatopata dhambi, bali anapata na thawabu. Na ikiwa alifunga, basi hazijaswihi funga zake na itamlazimikia kulipa wala hatopata dhambi kwa kufunga kwake, kwa sababu ilimwajibikia kufunga na kuswali ilipokatika, na ilimuharamikia kusubiria kwa sababu hana ujuzi wa yanayokuja mbele, na ada huwa inabadilika, ndiyo maana ikamlazimikia kuswali na kufunga ilipokatika damu. Lakini ilipokuja tena ikahesabiwa hazijaswihi kwa sababu masaa ya kutoka damu yamefikia 24, na anapata thawabu za kule kuswali kwake na kufunga kwake, lakini hahesabiwi kwamba ametekeleza faradhi ya hizo funga au hizo swala. Pia haimlazimikii kulipa swala, itamlazimikia kulipa hizi funga tu ambazo amezifunga na ambazo hajazifunga katika huu muda ambao unahukumiwa kwamba ni hedhi. Na hivi ndivyo atavyohukumu mwanamke na ndivyo atavyohesabu masaa ya kutoka damu. Hili jambo hakuna budi kwa mwanamke alifanye, hakuna budi kwa mwanamke awe na buku la kuandika mambo haya. Ajabu iliyoje kwa wanawake wengi ni kwamba mtu hana buku la kuandika haya mambo, bali hayajui hasa, akawa hajui hata kuhesabu masaa ya kutoka damu anahesabu vipi. Mwanamke asione haya kumuuliza mwalimu ambaye anayajua masala haya, asione haya kutaka kufahamishwa hivyo kuhesabu inakuwa ni vipi haswa, hebu mwalimu nifahamishe. Hapana budi aulize, kwa sababu hili jambo linamtokezea kila mwezi, na lau kwamba hajui kuhesabu masaa ya kutoka damu, anaweza akaingia kwenye madhambi makubwa juu ya madhambi makubwa na akawa muovu kwa sababu ya kulifanya hili jambo ni dogo tu. Kwa hiyo hakuna budi ikiwa hajafahamu mtu aulize kuhusiana na haya masala na ayafanyie kazi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.